Neno ambalo naenda kushiriki nasi ama ujumbe ambao nitashiriki nasi, kichwa chake ni Divine Help. Divine Help. Kama unaandika na Kiswahili sijui utaandika nani, but unaweza andika msaada wa kiungu ama kusaidiwa na Mungu. Divine Help. Na ningependa kusema ya kwamba nikiangalia katika Biblia na hata katika historia ya watu ambao hawajaandikwa katika Biblia lakini wako katika vitabu vya historia ambao waliweza kufanya mambo makubwa katika ufalme huu, ni watu waliojua siri ya kujiachilia kwa Mungu na Mungu akaweza kuwasaidia. Either they were aware ya kwamba they are insufficient, walielewa ya kwamba wao wenyewe hawawezi, ama walielewa ya kwamba kuna msaada ambao ni zaidi yao wenyewe, na wakaweza kuachilia imani yao na wakaweza kuconnect na msaada wa kiungu, na ndio uliwawezesha kufanya mambo makubwa. Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba mtu yeyote katika ufalme wa Mungu atakayeweza kusaidiwa ama atakayeweza kufanya mambo makubwa ama mambo ambayo ni zaidi ya nguvu zake na ni zaidi ya uwezo wake na ni zaidi ya masomo yake na ni zaidi ya jamii ametoka, ni mtu atakayejua siri ya kuweza kutegemea msaada wa kiungu. Nimediscover ya kwamba sisi kama wanadamu tuko na ile tunasema maybe personal ego ama ile tu kiburi ya mtu kujisikia kwamba ninaweza fanya, niko na hekima, niko na masomo, niko na hii ama ile nyingine. Lakini mtu ambaye anaweza kuja chini kabisa na kunyenyekea kwa Mungu na aweze kumtegemea Mungu, kuna jinsi Mungu anaweza kukusaidia na ukafanya mambo ambayo hata wewe ukiangalia unajua hii siyo nguvu yangu, hii siyo hekima yangu, na hata watu wakikuangalia wanajua sio wewe. Wakati Abimelech the king na Ahuzzath na Phicol the advisor and the army commander walienda kwa Isaac, wakaenda wakamwambia, we have seen clearly that the Lord is with you. This is a king, the army commander, the personal advisor. But they are going to one man and his family with his servants. Na wana confess ya kwamba wewe, we have tried to fight you and we have discovered that we cannot fight you. So we would like to have a treaty, an agreement with you. Kwa sababu gani? We have seen clearly that the Lord is with you. Wapendwa, ni vizuri kutamani ya kwamba maisha yako yanaweza kufika mahali watu wakuangalie na waseme ya kwamba wewe tumeona kabisa, hata kama wewe ni ndugu yetu na tulizaliwa kutoka tumbo moja, hata kama wewe ni dada yetu, ya? Wewe tumeona kabisa, hata kama huwa tunafanya biashara moja na wewe, hata kama tunahudumu eneo moja na wewe, there is something about you that you are not alone. Praise the name of the living God. I pray that each one of us, we are going to stand in that posture, that we are going to have that attitude, that we are going to have that kind of heart that can be able to attract divine help. Praise the name of the living God. Because ukianza kuattract msaada wa kiungu, wapendwa, Malango yatainua vichwa vyao. Huh? Because the Bible says that may the Messiah, the breaker, will go ahead of them. Yaani kumaanisha hakuna vizuizi vitaweza kusimama mbele yako. Mahali wengine walishindwa kupita, wewe utapita. Because you are not alone. May you attract divine help. May this church attract divine help. May every ministry represented here attract divine help. May every business represented here attract divine help. May every family represented here attract divine help in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Because when you attract divine help, you can do more than you can achieve when you are alone. You can do more than even you can achieve when you are many without God. Praise the name of the living God. It's better to be few, but with God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Israel walikuwa wamejua ya kwamba siri yao ya kushindana katika vita siyo silaha walizokuwa nazo. In fact, wakienda washindwe katika vita, walikuwa wanarudi wanakaa chini, wanaulizana, kwa nini leo Mungu alituachilia katika vita? It was not about their numbers. It was not about their weapons. They knew that it doesn't matter how many we are. It doesn't matter what kind of weapons we are. But we plus God equals victory. Praise the name of the living God. Sisi tukiwa na Mungu, hata tuwe wachache, hata tuwe hatuna silaha kama za adui, bado tutashinda. Wapendwa, may God give us that posture that we can be able to attract divine help in the mighty name of Jesus. Wacha nikusomee watu kadhaa katika Biblia, those who attracted divine help, and we can be able to learn from them. Number one, we are reading 1 Samuel chapter 18 from verse 14. 1 Samuel chapter 18 from verse 14. Let me read in this New Living Translation Bible. Inasema, David continued to succeed in everything he did. Look at that. That David continued to succeed in everything he did, for the Lord was with him. David continued to succeed in everything he did, for the Lord, was with him. Then the Bible continued to say, when Saul recognized this, wakati Saul alitambua hivi, he became even more afraid of him. But all Israel and Judah loved David because he was so successful at leading his troops into battle. Bwana apewe sifa. The Bible says that David continued to succeed in everything that he did. And the Bible says, for the Lord was with him. That was his secret. Chochote Daudi alifanya, aliendelea kufaulu. And the Bible says, when Saul recognized this, he was afraid of him. Who was afraid of David? The king. Huh? Mfalme ambaye ako kwa kiti na ako na jeshi. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know the Queen of Scotland ambaye alikuwa anaitwa Mary, wakati mmoja alisema ya kwamba anaogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi yote ya Europe yakiwa yameletwa pamoja. Huyo ni Queen anasema hivyo ya kwamba yeye kile kinamtetemesha, afadhali aende Akaface majeshi ya Europe yote kuliko maombi ya John Knox. Praise the name of the living God. So it can happen ya kwamba Saul wakati aligundua, I think Saul came to a place and discovered ya kwamba Mungu amemuacha, amemuondokea na Mungu amehama, ameenda kwa Daudi. Bwana apewe sifa. Najua wengine wamesikiza message yangu, na kama hujasikiza iko kwa YouTube, nimehubiri juu ya message ambayo inasema when God leaves. Unajua kuna wakati Mungu huwa anaondoka, na mimi nakuombea usiwahi kuondokewa na Mungu. Ndukanatuike maganjo ma Ngai. Don't become a place where God used to live. Praise the name of the living God. Na katika huo ujumbe nimeongea na mifano. Unajua ukiangalia mtu ambaye alikuwa tajiri zamani na utajiri ukakwisha, unaweza kujua. Praise the name of the living God. Because ukiingia hivi kwa nyumba yake utaona viti sio sofa set, ni viti vya basi. Na ukitoka pale nje unaona basi ndio nyumba ya kuku. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alafu unaona machuma ya tingatinga yako pale nje. Praise the name of the living God. Alafu ile karai ya pickup iligeuzwa hivi ikawa gazebo. Yeah? Praise the name of the living God. Unajua kudogo kwa indo inaonyesha dhiri. Mahali hapa kulikuwa na mali, lakini mali ilifanya nini? Mali ilikwisha. Unajua naye Mungu akiondoka habebangi vitu zake. Anakuachia kile ulikuwa nacho, lakini kuservice itakuwa ngumu. Utakuja kusimamisha kila kitu, hata huduma itasimama. Praise, because whatever was driving the ministry, the grace, the oil, the anointing imeondoka. Na hata ile ulikuwa naye itaenda tu, itafika mahali na ikwishe. O wapendwa, si mioyo yetu irejee kwa Bwana jioni ya leo. Hata kama tumeokoka, hata kama sisi ni watumishi wa Mungu, si tumwambie Bwana, nisamehe Bwana, kama kuna jambo linaweza kufanya ukaniondokea polepole, nisamehe. Daudi alipofanya dhambi, kama kuna ombi moja aliomba, alimwambia Bwana, and do not remove your Holy Spirit from me, kwa sababu unaweza kuniondokea na nisijue, lakini nitakapojua ni wakati maadui wangu wananigonga gonga. That is why the Bible says in the book of Judges chapter 16 and verse 20 ya kwamba Samson aliamuka akafikiria kama kawaida atapigana na Wafilisti, lakini hakuwa anajua ya kwamba Mungu amemwacha. Judges 16 and verse 20 inasema ya kwamba then she cried out, Samson, the Philistines have come to capture you. When he awoke up, he thought, I will do as before and shake myself free. But he didn't realize the Lord had left him. Yaani kuwa mundu no atigwo ni Ngai na ndamenye. Mtu anaweza kuachwa na Mungu. Ha? Kwa sababu wakati Mungu anaondoka, hata kama ulikuwa unameza ugali hauwezi nyongwa. Useme vile nimesikia nimenyongwa hapo, ni kama Mungu ameondoka. Mungu anaondokanga na hata usijue aliondoka. Wakati unaanza kukutana na maadui, wakati unaanza kukutana na hali za maisha na unaanza kushindwa, wakati unakutana na hali na unaanza kuaibika, because Samson alishikwa akang'olewa macho, kitu ambacho hakingefanyika. Praise the name of the living God. Lakini alijua ya kwamba Mungu amemwacha. Wakati maadui wanamvamia, wanamfanyia mambo ya aibu, wamemng'oa macho, wamempeleka kusiaga ngano, hapo ndio alijua na kweli Mungu aliondoka. I pray that you never discover God has left you when it is too late.
Praise the name of the living God. May you receive the sensitivity in the mighty name of Jesus. Ya kwamba hata wakati umefanya dhambi, we ni mtu unajua kukimbia na kumrudia Bwana. Because it does not mean that David was more perfect than Saul. Praise the name of the living God. Lakini kwa sababu moyo wa Daudi ulikuwa sensitive, angejua wakati Mungu ameondoka ama anataka kuondoka, anakimbia, anamwambia Bwana, nisafishe na hisopo. Anamwambia Bwana, mimi nilichukuliwa mimba katika hatia. This is an iniquity that has been running in my bloodline. Hiki ni kifungo. You know me, God. I am a man after your own heart. Singependa nikukosee na singependa uniwache. Praise the name of the living God. May you attract divine help in the mighty name of Jesus. As a pastor, may you attract divine help. Wacheni wapendwa niwaambie, hakuna jambo kubwa kama kusaidiwa na Mungu katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. And that is why personally I love prayer. Praise the name of the living God. Because prayer is one of the places that you show that you are dependent on God. Prayerlessness is pride. Ya kwamba unaambia Mungu, mimi hata nisipoomba nitaendelea tu. Mimi hata nisipoomba nitafanya mambo yangu tu. But when you stay in the place of prayer, you are telling God, without you, I cannot make it. Praise the name of the living God. I need your help. I need your grace. I need your mercy. Praise the name of the living God. The Bible says David succeeded in everything that he did. Not because he was more stronger than Saul, but because the Lord was with him. The Bible says everything he did. Wapendwa, kuna mahali Mungu anaweza kusaidia, chochote unawekelea mikono yako kinafaulu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because one of the things that happens when God releases his presence in your life, the presence of God carries life. That is why when God told Moses to bring the 12 sticks, he told Moses, these 12 sticks are to be kept overnight in my presence where I meet with you. And those 12 sticks, just overnight, the one belonging to Aaron, the house of Levi, it had budded, it had already produced some leaves and even some fruit. Usiku moja tu. Kwa sababu uwepo wa Mungu unabeba uhai. Na huu uhai uko na uwezo wa kuingia kwa biashara, uko na uwezo wa kuingia kwa huduma, uko na uwezo wa kuingia kwa jamii. Na uhai wa Mungu ni very special. In the book of Ezekiel chapter 47, wakati Ezekiel alionyeshwa mto ambao ulikuwa unatoka kwa madhabahu, alionyeshwa huu mto kila mahali ulikuwa unaenda, even the salty water ilikuwa inabadilika inakuwa fresh water. Alionyeshwa huu mto kila mahali ulikuwa unaenda, chochote kilikuwa kimekufa kilikuwa kinapokea uhai. And that is why in times of revival, when God releases a rich outpouring of his spirit and of his presence, kile huwa kinafanyika ni uhai. Hata ile tunasemanga ni miujiza inafanyika, ni uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu ukiingia ndani ya mwili wako, uko na uwezo wa kurekebisha viungo vya mwili wako and all the systems of your body to function normally. Praise the name of the living God. Uhai wa Mungu unaondoa kifo. Kile magonjwa ni kifo, laana ni kifo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hata kushindwa katika maisha ni kifo. Kifo sio tu wakati umezimia, umewekwa kwa kaburi. Death can be the work of your hands. Death can be in your body. Death can be in your family. Because death is not necessarily physical.
Ezekiel 37, wakati Mungu alimwambia Ezekiel aende akatabiria mifupa mikavu, hiyo mifupa mikavu sio watu walikuwa wamekufa. Ijapokuwa Mungu alisema nitafungua makaburi yao, lakini alisema hawa ni watu ambao they are walking dead. Their visions are dead. Praise the name of the living God. Unajua unaweza kuwa unaishi lakini maono yako yamekufa, hauna tumaini. Yaani wewe unaona tu giza. Lakini wakati huu hai uko, unaonanga biashara yangu itaongezeka, nitajenga nyumba, nitafanya hivi. Kile huwa kinafanya uone mambo yatafanyika katika maisha yako, kuna uhai katika yale maono. Kifo kikiingia, huwa unaona giza, hii haitawezekana, hii ni ngumu. Lakini wakati kuna uhai, maono yako yanakuwa na uhai, yanakuwa, yanaongezeka, yanaenea. Because there is the life of God that is flowing through you to empower everything that you are doing. Wapendwa, tunaongea juu ya divine help. Tunaongea juu ya kusaidiwa na Mungu. Na mimi nataka kuweka hiyo shauku, hiyo desire. As a believer, you need to strongly desire ya kwamba God is going to be your helper in whatever you desire to accomplish in this life. Praise the name of the living God. We are reading Genesis 39 from verse 2. And we are reading the story of Joseph. I'm reading in the NIV version. Inasema, the Lord was with Joseph so that he prospered. The Lord was with Joseph and he did what? He prospered. Yani Mungu alikuwa na Yusufu, and for that reason he did what? He prospered. Praise the name of the living God. And the Bible says he lived in the house of his Egyptian master. When his master, look at this, when his master saw that the Lord was with him and that the Lord gave him success in everything that he did. Praise the name of the living God. Joseph found favor in his eyes, and became his attendant. Potiphar put in charge of his household. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned. From the time he put him in charge of his household and all that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. The blessing of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. So he left in Joseph's care everything he had, with Joseph in charge. He did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome. Praise the name of the living God. Hapa tunaona mtu mwingine ambaye anaitwa Yusufu. Na tunaona hii siri ya kusaidiwa na Mungu, ya kwamba Yusufu ni mtu alikuwa anasaidiwa na Mungu. Tumeona David, even Saul the king feared him. When he discovered huyu mtu ako na Mungu na ni Mungu anamsaidia. Ijapokuwa yeye ndiye mfalme, lakini akaogopa Daudi. Nataka nikuambia kwamba afadhali kutafuta Mungu. Unajua hata hii mambo tunafanyanga ya kujipendekeza kwa wakubwa, sijui uende wapi, upate kibali. Wapendwa, afadhali kujipendekeza kwa Mungu. Because when you find favor with God, praise the name of the living God. Hallelujah. Hata wafalme watakuwa na kutafuta. Hautawatafuta. Praise the name of the living God. So badala ya kupoteza wakati wako ukiwatafuta, chukua wakati wako ukitafuta Mungu. Bwana asifiwe sana.
Because verse 3 hiyo tumesoma, verse 3, 39:3 inasema ya kwamba now this is Potiphar, when his master saw that the Lord was with him and that the Lord gave success in everything he did. Huh? When his master, who is his master? Potiphar. This is not even someone ambaye anatambua Mungu. Ni mtu ambaye anategemea miungu mingine. Lakini aliangalia a slave kwa nyumba yake na akasema, this man is not alone. When he saw the Lord was with him. How did he discover the Lord was with him? Because Joseph succeeded in everything he did. The same pattern, the same template, that he was with God. And because he was with God, he succeeded. Hey! Praise the name of the living God. Oh my God, I'll depend on you. I'll trust on you. I'll pray for more of you in my life. I'll fight every defilement that can drive you away from my life. In the mighty name of Jesus, may you find your praise in my life. May that be your prayer. May that be your cry in the name of Jesus. Because nafikiria kile ambacho hata mke wa Potiphar alikuwa anatafuta kwa Yusufu, ndiyo Yusufu afanye dhambi. Shetani alikuwa anataka to drive away the presence of God. Kuna maroho shetani huwa anatuma kwa sababu anaona you are too strong. Anatuma maroho ya defilement. Anaona mahali yuko hata kukuataki ni ngumu, kukupigana na wewe ni ngumu. Anasema huyu tutamdhoofisha kwanza, tutaondoa hiyo covering. The Bible says he who breaks the wall, a snake will bite. Anajua huyu, huu ukuta ako nao kama wa Ayubu. The way we can break the hedge, wacha tumuingize katika majaribu. Lakini Joseph akakataa. The Bible says he was with him. The Lord was with him, and he succeeded in everything that he did. Why should I be a failure in this kingdom? Bwana asifiwe sana. I better humble myself and tell God, let your presence. I pray for divine help. May you humble before God, even in your prayer closet. That is why sometimes it's good to leave everything. Because that business, that job should not be an idol. Even the ministry should not be an idol. Kuna wakati unapaswa kuacha kila kitu, unaenda kumwambia Mungu, ni wewe unaweza kunifanikisha kwa yale yote ninayoyafanya. Praise the name of the living God. The Bible says that Joseph succeeded in everything that he did. And this is a heathen who saw that God was with Joseph. See, I pray that you may become a living epistle. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sometimes even as a believer ni vizuri kuangalia watu wale unafanya kazi na wao. Inaonekana kuna advantage kufanya kazi na watu wako na Mungu. Kwa sababu Joseph alifaulu kwa kila kitu. Mpaka Potiphar akasema, "Woi, ndagutigira maundu makwa mothe, niĩ heagwo tũirio gũkũ. Mimi niwe napatiwa tu chakula hapa. Mambo yangu yote wacha ikae na Joseph." Si upate watu wazuri, watu walio na Mungu katika si ilifanyika hivyo? Hata Laban alimwambia aje Jacob? Alimwambia Jacob, nimegundua through divination, nimeenda kwa madhabahu yangu na madhabahu yangu imeniambia your altar is more superior, na ndio inafanya nibarikiwa. The Bible says that Potiphar was blessed. Go to verse 4. Alibarikiwa kwa sababu ya kuwa na Joseph. Praise the name of the living God. Verse 4 inasema, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned. Akamwachia kila kitu ambacho alikuwa nacho, because aligundua huyu jamaa ndiye anafanya nibarikiwe. Wapendwa, mama, hata kama unatafuta yule house manager, yule house girl, omba. Praise the name of the living God. Unaweza kuleta msichana hapo, watoto wae kila wakati ni hospitali. Ha? Kwa sababu mapepo yanapitia kwake yakikuja kuwataka watoto wako. Ni vizuri kuomba, ni vizuri kumwambia Bwana, nipatie wafanyikazi wazuri, kwa sababu kuna wafanyikazi unaweza achia kazi yako ianguke. Kuna wengine wakifanya kazi yako wako na baraka katika maisha yao, na kwa sababu wako na baraka, kile unafanya kinafanikiwa. Ni vizuri hata kuangalia ni nani tunafanya na wao kazi ya huduma. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni vizuri kumwomba Mungu. Hata Yesu alishinda usiku mzima akiomba kabla hajachagua wale 12, ndiyo Mungu amwelekeze ni nani atakayechagua. Jina la Bwana lipewe sifa. So we see that Joseph also here succeeded in everything. So we see this as a pattern. Praise the name of the living God. Kuna watu wengi tunaweza kusoma, tunaweza chukua Numbers 14 and verse 6. 14 verse 6 of Numbers inaongea juu ya Joshua. The Bible says, but Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied out the land, tore their clothes, and they spoke to all the congregation of the children of Israel, saying, the land we passed through to spy is an exceedingly good land. Then akasema, if the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Caleb na Joshua waliambia watu wote, wacheni kulia hapa ati ya kwamba kuna majitu, kuna kuta. Wakawaambia, kama Mungu amependezwa na sisi, if we only find favor before the Lord, God is going to give us this land. That is a good thing with our God. Ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe, hata kama nchi ile unataka iko na majitu, majitu katika the business marketplace. Praise the name of the living God. Majitu katika territory, ma strongholds. Mahali unaambiwa kulingana na historia hapa, hakuna kanisa imepita watu 500. Praise the name of the living God. Wapendwa, if the Lord delights in you, he can give you any territory. Praise the name of the living God. He can fight for you any battle. Praise the name of the living God. Hata mahali wengine walishindwa. Jina la Bwana ipewe sifa. That is why when you read in the book of Nehemiah 60:16, Nehemiah alipoenda kujenga ule ukuta, watu kama Ezra walikuwa wametangulia, lakini kukawa na upinzani mkubwa. Lakini Nehemiah, kwa sababu aliposikia habari ya ukuta, aliomba kama miezi 4 akimwambia Bwana, kubali kuondoa hii aibu. Ukisoma Nehemiah 16 inasema, and it happened when all our enemies heard of it, and all the nations around us saw these things, that they were very disheartened in their own eyes, for they perceived that this work was done by our God. Huu ni Nehemiah summary. Baada ya kujenga ukuta, anasema wakati maadui na makafiri waliangalia, walivunjika moyo, kwa sababu walitambua hii kazi sio Nehemiah peke yake alikuwa anafanya, na wale waliokuwa na yeye walitambua ni Mungu aliyekuwa anafanya ile kazi na wao. Yaani maadui wakavunjika moyo, wakasema hawa watu tumejaribu kuwapinga, tumejaribu kuwazuilia, the heathen nations, wale hawajui Mungu, wakasema huu ushindi sio wa kawaida. Hawa watu wamepata ushindi mahali ambapo hatukutarajia wanaweza kushinda. Lakini wakasema hawakuwa peke yao, ni Mungu Alikuwa anawasaidia.